Ya mahafali 300 hii leo wamefuzu katika Chuo cha Sayansi na Utabibu cha Equip Africa mjini Kitale katika sherehe iliyoongozwa na Naibu Chansela wa Chuo cha Mount Kenya Deogratius Jaganyi na mkuu wa chuo hicho Evans Kerosi. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa hii.
Ni jinsi mambo yalivyokuwa kwenye hafla hiyo hii leo. Wakiwa wamevalia magwanda rasmi ya sherehe za kufuzu, wanafunzi hao hawakuficha furaha zao kutokana na safari ndefu katika elimu yao. Ni sherehe iliyofana huku baadhi ya mahafali wakielezea furaha yao ya kutamatisha safari yao ya sayansi na utabibu.
I am Monica Lewinsky Omesa Kemunto, a graduate of Diploma in Community Health and Development. I feel so good after graduating after 3 years. It's been a struggle and a hustle, but all in all, God did us a favor and we've graduated to attain our certificates.
So generally I can thank God kwa kunifikisha hapa because sio rahisi. Kumekuwa na challenges hapa na pale ndio malize shule, kuna mambo mengi unapitia. Na kwa siku ya leo kabisa nimefurahia sana kwa sababu siku imagine kama naweza kumake.
Kwa upande wake, naibu chansela wa chuo kikuu cha Mount Kenya Profesa Deogratius Jaganyi amekariri mikakati ya kushirikiana na vyuo vya kimataifa ili kuinua hadhi ya uwezo wa wanafunzi katika elimu za utabibu.
We have linked up with the German universities and German hospital and the Austrian hospitals and universities to be able to make sure that those who graduate here can be able to take up a German course which is offered and then be able to proceed on to German or Austria to be able to take employment.
Wizara ya Elimu imekariri mikakati ya kuzipiga msasa vyuo vyote anuai ili kuinua ubora wa elimu katika vyuo hivyo, ikiwamo kuzifutilia mbali vyuo ambavyo havitafuata sheria.
Our main mandate is to regulate and coordinate TVET in the country, and one way of regulating and ensuring quality is to ensure that institutions that offer TVET are duly registered, licensed, and are using recognized and licensed trainers. As the authority, we usually do conduct quality audits that we do very regularly so that we mop out those who are trying to encroach the sector and practicing without due registration.
Hafla hii ni ya tatu tangu kuanzishwa kwa chuo hicho ambacho kwa sasa kipo na behewa 7 kote nchini. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.